Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kwenye uwanja wa kivita, lakini pia katika kile ambacho kinaendelea kupambaniwa kuhakikisha amani inapatikana kwenye maeneo ambayo amani ilikuwa haipo kabisa kabisa. Na nikwambie, kituo cha nishati kimepata uharibifu kwenye mkoa wa Odessa kusini mwa Ukraine. Vyombo vya dharura vya jimbo hilo vimeripoti moto uliweza kuzuka mahali hapo na shughuli ya kuzima moto huo iliweza kufanywa. Na kulingana na utawala wa wilaya Izmail, baadhi ya miundombinu ya bandari iliweza kuharibiwa, na yote ni kufuatia mashambulizi ambayo yanaendelea huko baina ya Urusi dhidi ya Ukraine, lakini bado haijawekwa wazi ni mashambulizi ya Ukraine au ya Urusi. Na nikwambie, Marekani wao wanatoa shinikizo kwa Ukraine na nchi za Ulaya ambazo kwa kweli zimekubali kwamba usitishaji mapigano sio hitaji tena la mazungumzo. Gazeti la China la Daily linaandika kwenye tahariri yake. Ingawa kila mtu alionekana kuweka hali ya utulivu wakati wa mikutano ya mbio za marathon kwenye ikulu ya White House siku ya Jumatatu ili kuweka umakini katika lengo la pamoja la kumaliza mzozo wa Urusi na Ukraine, kutokubaliana kati ya Marekani na washirika wake wa Ulaya juu ya jinsi lengo hilo linapaswa kutimizwa bado, gazeti hilo linasema, likitoa maoni juu ya mkutano wa hivi majuzi kati ya rais wa Marekani Donald Trump na viongozi wa Ulaya Volodymyr Zelensky. Kwa mujibu wa gazeti la China Daily, ukweli kwamba Trump alitangaza kuwa anapanga mkutano wa pande tatu kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin, Zelensky na yeye mwenyewe inamaanisha kwamba Ukraine na nchi za Ulaya zingeweza kushinikizwa kulegeza msimamo wao kuhusu eneo hilo pamoja na usitishaji mapigano ambao hapo awali walichukua kama sharti la mazungumzo yote. Mvutano wa pande tatu unapangwa baada ya kukabiliana kujumuisha suala la eneo katika majadiliano yajayo, ambayo inaonyesha kwamba Ukraine na washirika wake wa Ulaya wanakubali kwamba usitishaji mapigano sio hitaji tena la mazungumzo. Jarida hilo pia linabainisha kuwa wakati njia ya kusuluhisha mzozo kati ya Russia na Ukraine inasalia kuwa ngumu na imejaa kutoelewana, ni wazi kwamba mazungumzo yanatoa njia mwafaka zaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Marekani haitapeleka wanajeshi wake nchini Ukraine kama sehemu ya dhamana ya usalama, katibu wa habari wa ikulu ya White House Karoline Leavitt anawaambia waandishi wa habari. Buti za Marekani hazitakuwepo nchini Ukraine, lakini kwa hakika tunaweza kusaidia katika uratibu na pengine kutoa njia nyingine za dhamana ya usalama kwa washirika wetu wa Ulaya. Katika mahojiano na Fox News mapema Jumanne, Rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba maadamu yeye ni msimamizi wa utawala wa Marekani, hakutakuwa na askari wa Marekani nchini Ukraine. Vilevile, mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky hauwezekani kufanyika kabla ya mwisho wa Agosti kwa sababu unahitaji maandalizi makini. Nikolai Azarov, ambaye aliwahi kuwa waziri mkuu wa Ukraine mwaka 2010 hadi 2014, anasema mkutano unaweza kutokea lakini sio haraka sana kwa sababu unahitaji kutayarishwa. Kulingana na Azarov, uongozi wa Urusi hakika hautakubali nafasi ambayo Zelensky anashikilia kwa sasa. Waziri mkuu wa zamani wa Ukraine aliashiria maswali kadhaa ambayo yaliibuka kutoka kwa mikutano ya rais wa Marekani Donald Trump na Zelensky na viongozi wa Ulaya. Ni aina gani ya dhamana ya usalama inayozungumzia wakitangaza mipango ya kuupa mkono utawala wa Kiev na kupatia kiasi kikubwa cha fedha? Watatenga dola bilioni 100 mwaka huu pekee, kwa hiyo italeta amani, Azarov alisema. Ni vigumu kwangu kusema ikiwa inawezekana kubadilisha nafasi katika wiki hii kufikia makubaliano ya aina fulani, aliongeza. Timu ya mazungumzo ambayo itafanya kazi kuandaa mkutano wa nchi mbili itabidi kutafuta maelewano, waziri mkuu wa zamani alisema. Vile vile, Marekani, Ulaya na Ukraine zimeunda tume ambayo itatayarisha pendekezo la uhakikisho wa usalama wa Kiev, chombo cha habari cha Axios kinaripoti. Kulingana na hilo, maafisa wakuu kutoka Marekani, Ukraine na nchi kadhaa za Ulaya wanatarajiwa kufanya kazi katika siku zijazo juu ya pendekezo la kina la dhamana ya usalama kwa Kiev katika siku zijazo. Vyanzo vya habari vilibainisha kuwa tume hiyo inaongozwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, ambaye pia ni kaimu mshauri wa usalama wa taifa wa Russia. Vile vile, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vina mifumo madhubuti zaidi ya kupambana na magari pamoja na ndege zisizokuwa na rubani. Justin Bronk, mtafiti katika taasisi ya Uingereza ya Royal United Service, anasema katika hali nyingi ni sehemu ndogo tu ya idadi kubwa ya ndege zisizo na rubani zilizorushwa na vikosi vya Ukraine hufikia malengo yao, na sehemu ndogo bado hupata uharibifu mkubwa wanapofanya, alisema kama alivyonukuliwa na chombo cha habari cha ulinzi nchini Marekani. Mbali na washambuliaji, silaha za kijeshi zilizorekebishwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya masafa mafupi Vikosi vya Urusi vimezoea kutumia hatua za kuzuia ndege zisizo na rubani kama vile vyandarua kukengeusha ndege zisizo na rubani na ngome za kivita kulinda. Vile vile, jeshi la Urusi la Battle Group East limeharibu vituo vinne vya satellite vya Starlink vilivyotengenezwa na Marekani na vituo 17 vya ndege zisizo na rubani, jeshi la Ukraine kwenye eneo lake la uwajibikaji limesema. Mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imedungua ndege 42 za Ukraine zisizo na rubani katika maeneo ya Urusi usiku kucha, wizara ya ulinzi inasema. Vile vile kwenye uwanja wa kivita ni kwamba wanajeshi wa Urusi baada ya kupita eneo lenye ngome la vikosi vya jeshi la Ukraine wameingia katika makazi ya Sobolevka katika mkoa wa Kharkov. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema na kuongeza kuwa baadhi ya vitengo vya adui vilijaribu kutoroka lakini vilizuiwa na kizuizi cha vizuizi na kurudi sehemu ya kusini ya jiji. Mwakilishi wa kudumu wa Urusi katika mashirika ya kimataifa yenye makao yake makuu mjini Vienna, Mikhail Ulyanov, ametoa wito kukomeshwa kwa mijadala ya uchochezi kuhusu kutumwa kwa wanajeshi wa nchi za magharibi nchini Ukraine. Magharibi anajadili kikamilifu dhana ya kupeleka wanajeshi wa kigeni kwenye eneo la Ukraine. Moscow imeweka wazi kwamba kutumwa kwa vikosi vya kijeshi vya kigeni nchini Ukraine ni nje ya swali kabisa. Ni wakati wa kukomesha mijadala hiyo ya uchochezi, aliandika kwenye Telegram. Wale wanaoendeleza wazo hili wanaonekana kujaribu kudhoofisha juhudi za kidiplomasia na kufanya makubaliano ya amani kutowezekana, mwanadiplomasia huyo alisema. Vile vile, Marekani inaelewa kuwa haiwezekani kutatua mzozo wa Ukraine haraka. Mkuu wa itifaki wa Marekani Monica Crowley anasema hii haitatokea mara moja. Tulizungumza kuhusu mchakato wa amani katika Mashariki ya Kati. Amani ni mchakato, alisema katika mahojiano na Fox News alipokuwa akitoa maoni yake kuhusu hali ya Ukraine kufuatia mkutano wa kilele wa Urusi na Marekani mjini Anchorage na mikutano ya rais wa Marekani Donald Trump na Volodymyr Zelensky na viongozi wa Ulaya katika ikulu ya White House. Vile vile wizi na uharibifu na ubadhirifu wakati wa ujenzi wa ngome kwenye mpaka wa Ukraine na gavana wa zamani wa mkoa wa Kursk Alexei Smirnov na naibu wake wa zamani Alexei Dedov kuwa washtakiwa wakuu walichangia kutekwa kwa sehemu ya mkoa huo na vikosi vya jeshi la Ukraine, chanzo katika vyombo vya kutekeleza sheria vya Urusi kinasema. Vitendo vya mshtakiwa Smirnov na Dedov vilisababisha uharibifu wa kiuchumi kwa shirikisho la Urusi na pia uharibifu wa uwezo wa ulinzi wa serikali na hivyo kuruhusu kukaliwa kwa sehemu kubwa ya eneo la mkoa wa Kursk. Sio washirika wote katika uhalifu ulioshtakiwa kwa Smirnov na Dedov wametambuliwa katika kesi ya jinai, aliongeza. Hatua muhimu za uchunguzi na hatua za kiutendaji na msako zinafanywa kwa lengo la kuwatambua na kuwafikisha kwenye jukumu la uhalifu pamoja na kuanzisha matukio yoyote ya uhalifu na washiriki wa kikundi kilichoandaliwa. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.